Yaani sitaki kuamini kama Kendrick anakuja kusababisha matatizo kwangu. Yaani anakuja kuvunjisha ndoa yangu. Kisa picha, yani picha kumkubalia kuja kupiga picha kwake, yani iwe kumbukumbu na kuja kuniharibia mimi. Kwa kweli inaniuma, inaniuma, yani namchukia Kendrick, namchukia sana hata nikimuona kwamba yani sihitaji tena hata salamu yake.
Mimi kusana picha mimi sihusiki nazo. Sihusiki nazo kabisa, ila kwamba kwa Recho kwamba kama ni mtu ambaye mwenye nilikuwa na mahusiano naye, iko kitu ambacho kipo na cha muda mrefu sana ise.
Okay. Sawa.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Bwana mpenzi mtazamaji, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Kendrick, au sio bwana? Ni yule kijana ambaye inasemekana kwamba amesababisha ndoa ya Recho na Yohana kuvunjika ikiwa ni siku moja tu. Sasa tumepata bahati ya kukutana naye kwa sababu tumefanya juhudi kubwa sana kumtafuta. Alikuwa hajapenda sana kuzungumza au kuweza kuonekana mbele ya kamera kuhusiana na yale ambayo yametokea, na watu wengi wanamsema kwamba yeye ameweza kuharibu ndoa ya Yohana na Kendrick kisa tu kwamba picha mojawapo ya zawadi ambazo zilifunguliwa siku ya pili yake baada ya kufunga harusi. Inasemekana kwamba kuna picha ya huyu jamaa Kendrick pamoja na Recho ambaye ni mke wa Yohana, na wakakutana na ujumbe mzito. Sasa tupo naye hapa, tunataka tupige story, imekuwaje kwaje, au kuna kitu gani ambacho yeye anakifahamu kuhusiana na zile picha ambazo zimesababisha ndoa hiyo kuwa hatihati ya kuvunjika hadi sasa hivi. Nadhani maelewano hayapo. Bwana, mambo vipi?
Safi safi kakaangu ise.
Uko poa?
Nipo good kabisa.
Sawa, tujitambulishe kwa majina na tunani.
Kwa jina mimi naitwa Kendrick.
Unaitwa Kendrick. Okay. Sawa. Sasa Kendrick, kwa nini ulikuwa hutaki kuongea na sisi tupige story kwa namna hiyo? Kwa sababu nimepata shida sana kukutafuta.
Changamoto tu, kuna harakati kidogo sasa hivi zinanibana. Harakati kidogo nazifanya mwenyewe kwa kidogo, hata muda sina, ndio maana hata simu yangu kidogo inakuwa ipo busy.
Okay.
Sio kama kwa sihitaji kuongea na watu, hapana. Kidogo mambo yamenibana kidogo hiyo.
Okay, sawa. Kendrick, kwa sasa unajishughulisha na nini?
Mimi sasa hivi najishughulisha na kacha.
Kacha.
Yes.
Okay. Kacha hizi hapa ambazo umevaa labda
Nimezivaa hizi, ndio najishughulisha sana hizi.
unatengeneza mwenyewe?
Yes.
Oh. Sawa. Kuna binti mmoja anaitwa Recho, ni bibi harusi. Sijui unamfahamu?
Yeah. Recho namfahamu Recho ya.
Unamfahamu? Unamfahamu kama vipi?
Recho ni historia ndefu.
Sababu nasikia wewe ndio umesababisha ndoa ya Recho na Yohana ikavunjika.
Ukiwa unasema hivyo unakuwa unakosea. Ukisema kama sihusiki kabisa, kwa sababu ukisema mimi ndo nahusika kwa Recho, sihusiki.
Hauhusiki? Kwa sababu picha zimeonekana wewe ambazo ulipiga na Recho, na siku ambayo wanaangalia zawadi ambazo wamepewa bibi harusi na bwana harusi, siku ya pili yake baada tu ya kufunga ndoa, wakakuta na picha ambazo mlipiga wewe na Recho, na hizo picha zina ujumbe mzito kwamba ujumbe huo kwamba wewe unashukuru kwa penzi la jana, lakini pia unampenda milele Recho, hauna mwanamke mwingine zaidi ya Recho ambaye unampenda, na ukadai kwamba hujafunga naye ndoa kwa sababu ya kipato chako ni kidogo. Kuna ukweli gani hapa? Tuweke wazi.
Mimi kusana picha mimi sihusiki nazo. Sihusiki nazo kabisa, ila kwamba kwa Recho kwamba kama ni mtu ambaye mwenye nilikuwa na mahusiano naye, iko kitu ambacho kipo na cha muda mrefu sana ise.
Okay. Sawa, tuanzie hapa. Wewe na mahusiano na Recho mmeanzia wapi?
Mimi na Recho mahusiano yetu tumeanzia toka tupo shule wadogo sana.
Toka mpo shule.
Tupo shule ya msingi na toka shule ya msingi na tulifanikiwa
Kwenda sekondari.
kwenda sekondari. Japo mimi nilikuwa kuna shule moja hapa ipo katikati hapa. Kuna alipangiwa shule nyingine, lakini tukawa tunakutana kama kawaida kwa sababu ilikuwa mpenzi wangu na kuna vitu vingi sana tushavipanga vitu vingi sana vya maisha yetu.
Nyingine. Okay.
Yeah.
Penzi lako limeanza kunoga wewe na Recho lini?
Penzi kuhusiana na penzi letu na Recho kunoga ni muda mrefu.
Baada ya muda gani? Okay.
Kwa sababu nikisema muda mrefu toka pindi ambapo tunasoma.
Mnasoma.
Mimi na Recho ni vitu vingi sana tushaongea, yani vitu vingi sana tushapanga. Na ni na ahadi nyingi sana tushawekeana na mpaka viapo.
Hadi viapo. Viapo gani mliwekana?
Mimi nachokumbuka zaidi tulichangia mpaka damu.
Mchangaji damu.
Yes, tulichanja kwenye kidole changu hiki, na ukija kuangalia vizuri, ukichunguza vizuri bado nini kipo.
Alama.
Kialama bado kipo ukiangalia vizuri.
Okay.
Na ilikuwa kitambo.
Kwa hiyo ile ya kusema bwana tutapendana mkawekeana ahadi.
Ya chanja bwana, tulikuwa tumekana hadi kwamba mimi na wewe ni mwanzo na mpaka tupo.
Hadi kifo kiwatenganisha.
Ya, na yeye kweli kweli aliweka na kachanja na kweli kaa hivyo.
Okay. Na malengo yako yalikuwa ni yapi?
Mimi malengo yangu ya na Recho ilikuwa ni kumuoa.
Kumuoa.
Nije kuwa mke wangu ambao kwa sababu Recho nampenda sana. Na nilimpenda sana Recho. Ni kwamba mimi mwenyewe nilipanga kwamba kuna siku moja kwamba nije kujenga maisha na Recho. Nifunga ndoa.
Sasa ilikuwaje ukashindwa kumuoa?
Recho sio kutokana nimeshindwa, kutokana na kipato na umaskini niliokuwa nao. Kwa sababu kwa sasa kihali ya uchumi sipo vizuri. Hata penyewe hizi kacha nazotengeneza ndio najitafuta tafuta. Nakuwa natengeneza kacha zangu kadhaa. Tena kacha nilikuwa natengeneza huko Mwenge. Nakuwa natoka hapa asubuhi naenda Mwenge pale, kuna jamaa wangu mmoja hivi. Nakuwa ananipatia kimzigo fulani hivi vishanga shanga. Nakuwa natengeneza kacha zangu pale. Naanza kusurvive kidogo, naingia ingia pande za beach beach hivi. Kipata 200-300 huko. Basi narudi ofisini pale kwa mshikaji wangu, nampa kidogo kipasiti fulani ambacho zile kianziwe zile shanga shanga, kipasiti kingine no nazo nyumbani. Kwa bado sijapata kazi ambayo kwa sababu bwana hii hata nikiishi na labda nikimuoa Recho nikajenga
Tunaweza kusurvive. Tukaishi at least maisha yanayoeleweka.
sina kazi hiyo.
Okay.
Ila kama napata kazi hiyo, ningeamini bwana Recho kitambo sana nikishamuoa.
Nishamuoa.
Yaani kitambo kipindi kile namaliza form 4 tu. Kwa sababu Recho nilikuwa napenda, yani kwamba mwenyewe anatambua hicho. Na thamani kubwa sana nimemuonesha kutoka anatoka huko. Yes.
I see. Recho amesema kwamba wewe umemdanganya sana kwamba utamuoa, utamuoa, utamuoa. Na alikuwa anasema nioe hivyo hivyo hata kama huna hela, lakini wewe ukawa mgumu.
Ni ngumu sana kuelezea. Na kweli ndo alinisisitiza sana Recho hicho kitu kama hicho sana mara nyingi sana, na mimi nilikuwa namwambia kitu kwa bwana, kwa sasa hali yangu kiuchumi haipo vizuri.
Okay.
Ila kuhusiana na upendo nilikuwa mara nyingi sana nilikuwa namsisitizia bwana, nakupenda, uvumilie mwanamke wangu. Mbona tumetoka mbali. Kama tuliweza kula kweli ng'ombe mzima. Kwa nini tusimalizie mkia? Sema na kuja kuangalia na upande mwingine wanawake na mwenyewe kwamba anasisitiza bwana nyumbani kwao anahitajika kwamba aolewe, kwamba umri wake unaenda.
Wazazi wanataka mkwe.
Sasa nataka mkwe na isitoshe kwamba wenyewe kwamba wazazi wake nyuma bwana umri unakwenda bwana, sisi tunahitaji mjukuu, inabidi hapa olewe. Na sisi tunataka mjukuu ambaye yupo ndani ya ndoa. Na hivi tu hivi kuna muda Recho ananiambia. Sababu tukicheki je kuangalia na kipato changu cha hali ya uchumi nilikuwa naumiza sana kichwa, na ikafikia kipindi sasa ikafikia kipindi mpaka sasa na nikaona mwenza wangu Recho kuna mabadiliko
Anajitokeza.
yanajitokeza. Kwa sababu kila siku ananiambia bwana mimi nataka uniolewe bwana, nyumbani wananisumbua. Nikamwambia hivyo vumilia vumilia, mambo yatakaa sawa, kwa sababu hujui ya kesho, kwa sababu unapoforce hivyo unaweza mwisho wa siku tukaja kuja mambo haya ndoa kuja kufanya kuja kukosti, ngoja ngaje kutesa mtoto wa watu nyumbani. Sasa vumilia, nijiweke vizuri, nitakuoa. Lakini kila siku ninavyozidi kwenda nikaona Recho pale sasa kuna mabadiliko.
Mabadiliko yanaonekana.
Mabadiliko yanaonekana. Kuna wakati unampigia simu Recho, simu mara tano mara sita naita, haya hapokelewi, na kuna muda anapokelewa, kuna majibu fulani anakupa mwenyewe kwenda na moyo wako.
Hapokelewi.
Yanatachi sana nauma. Kwa mtoto wa kiume ambao kwa kweli unajua thamani ya mapenzi, Yanauma sana. Na nilijitahidi kwa nini mimi nilijitahidi nimvumilie kama ilivyomwambia bwana nimvumilie, labda kuna siku moja nikishakaa sawa nikuoe. Basi na mimi najitahidi vile vile kama nilivyomwambia naye ajitahidi kwangu, na mimi basi nilikuwa najitahidi kwa kuna maneno yake na mabadiliko yake. Kaenda kaenda kafika kipindi akawa patikani kabisa hewani.
Hewani. Okay. Ikawa haja apatikane hewani.
Akawa patikani hewani. Na sometime nikaulizia ndugu zake, kuna ndugu zake ambao kuna sometime nakutana vipi bwana nani bwana shemeji yenu bwana nani Lecho vipi? Ah, Lecho yupo. Ah, yupo msalimieni bwana Lecho. Mimi na Lecho alikuwa anapata salamu zangu, ndio maana hata yeye mwenyewe kwamba alikuwa kwamba moyo wake yani kama alikuwa unafusiwa na ndugu zake kwamba wewe umri unakwenda bwana olewa.
Olewe.
Lakini na mimi ukija kuangalia mimi na Lecho tulipotoka kwamba da yani kile kitu kwanza yeye pia kimsumbue kama mimi mwenyewe kile kilivyokuwa kinanisumbua kwamba nikipiga simu yake haipatikani. Sometime natoa salamu kwa ndugu zake, sometime kutana nao njiani bwana kuna hivi na hivi, labda na marafiki zangu bwana vipi shemeji yangu vipi? Ah, bwana shemeji yupo kuna nikutana sehemu fulani bwana. Kama hivyo.
Lecho umesema kwamba alikuwa na kung'ang'aniza kwamba umuoe, na wewe kutokana na hali halisi ya kipato ni kwamba ulikuwa unashindwa kufanya hivyo kutokana na unashindwa umuweke wapi, hata ukimuoa utamweka wapi, lakini pia maisha yenyewe mtakuwa mnaishi vipi. Ukupanga labda kwamba kwa sasa hivi natakiwa kuwa na Lecho ni hata kama sina pesa nitafute labda hata chumba tuendelee kukaa, Mwenyezi Mungu atatujalia, au sio bwana, atatujalia tutapata maisha huko mbele kwa mbele.
Ah, hiyo wazo hilo nilikuwa nalo ndani ya moyo wangu na nishakaa na Lecho ashakwambia bwana sawa hiyo swali linawezekana, lakini swali swala gumu zaidi lipo kule kwa upande wa wazazi, kwa sababu yani kwamba wale yani kwamba msisitizo kwamba bwana Lecho uolewe.
Wazazi wake uolewe.
Kwamba kama mimi kama nahitaji kuishi naye kwamba nifuate mlolongo mzima kwamba niende kwao, nipeleke barua si hivi na hivi na hivi. Na sasa ushapeleka vile viongozo vyote vile vitu kama hivyo kwamba ni wewe ni wewe sasa wewe ushafanyaje? Ushajipa? Uwezi kama ukapeleka mlolongo kama hivyo kwa kwenye familia ya mtu alafu wewe hujajipanga. Unalia baba unalia simenti. Aisee kwa ngumu.
Okay. Na kwa nini usingewagusia hata ndugu zako labda at least wakakupa mchango kidogo wakafanya donation na wewe ukaweza kupata jiko? Ahadi za mwanamke hizo umewekeana ahadi toka kitambo na inafika hadi sasa hivi 2024, 2023 bado tumpo kwenye ahadi. 2024 nadhani mapinduzi nasikia ndo yalipoanzia hapo.
Unajua vipi unajua bro? Kuna kitu kimoja. Unajua bwana ukitaka kufanya jambo lako usitaki kumwangalia mtu. Na kwa sababu ukija kuangalia maisha sasa hivi kwamba usitaki kufanya jambo lako ukamwambia baba mimi baba kuna dada yangu sijui kuna shangazi yangu, kitu kama hicho ondoa sana. Kwa sababu sasa hivi maisha sasa hivi
Kwa watu wanasema mwanaume kwa nini hadi mke wenyewe tumekuolea?
ndio masuala kama hayo yanakuja kwenye familia. Mtakuja tena mwisho wa siku mtaja ndugu utachanga michango pale. Mtaja mwisho wa siku mtaja kwenda long na ndugu. Bwana yeye mwanamke ndio tumekuolea sisi. Anasema mambo haya tena mambo kutia na aibu. Na isitoshe mwanamke nimetoka naye mbali, alafu mwisho wa siku bwana mwanamke nimeolewa. Inakuwa vitu kama hivyo. Mimi sometimes nakuwa alafu sisi marasta sisi mambo yani vitu kama hivyo kwamba vinaumaga sana ise.
Mtata kabisa. Nauma.
Hatuhitaji
Hamtaki ugomvi.
hataki ugomvi, hatuhitaji vitu kama hivyo vikae tu, yani tuvijenge ndani ya moyo wetu kwamba tujenge chuki kwamba sisi tunapenda kwamba maisha yetu ya free na amani kwamba bora kama kitu nakiweza basi nikifanye, kama sikiwezi basi nitajitahidi nikipambanie, nitachofanikiwa basi hapo.
Free. Okay. Wakati upo na Lecho ulikuwa na mahusiano mengine?
Hapana.
Hapana.
Hapana, ila ishaitokeaga. Kuna shughuli zangu za kacha. Yani ishatokeaga nini tuseme sijui nisemaje, sijui tuseme sijui ndo mazari. Sijui tuseme vipi.
Mazao ya mentali.
Mazari mentali. Nilipendwa na mtoto mmoja wa kizungu.
Okay.
Mtoto wa kizungu alinipenda na isitoshe sasa mimi mwenyewe kidogo so mjanja sana kuna masuala ya Kiingereza. Jua mpaka umefikia form 4 hata Kiingereza cha kuambia maji lazima utoke nacho.
Utoke nacho.
Ya, na mimi kutokana na kazi yangu kweli mwanamke kizungu alinipenda na mimi kweli nikamueleza vizuri kwamba bwana mimi na mtu wangu ambaye nampenda toka huko ambaye ni Lecho.
Ambayo ndo Lecho. Oh.
Kwamba nilikubali kwamba nijifunge kwa mzungu, ni kumuonesha thamani kubwa sana huyu mwanamke kwamba kutoka utotoni.
Mwanamke wako.
Umeshansoma.
Okay.
Yaani kama
Kumbe ulishapata ni hadi mtoto wa kizungu.
mpaka mtoto wa kizungu. Na mwenye kwamba mwenye mzungu mwenyewe kwamba na sio kwamba mzungu labda mzungu koko sio kutoka Kariakoo. Mzungu na wewe mzungu kutoka Ujerumani.
Okay.
Walikuja huku tu masuala tu hatua.
Kilichokufanya wewe mzungu akadata na wewe ni nini?
Muonekano tu.
Muonekano.
Muonekano wa kirasta, unyenyekevu wangu, utulivu. Mimi mtu mmoja wa amani sana na kwa mtu usionifahamu unaweza kusema bwana da huyu mtu mmoja msumbufu afu mtu mmoja, ila ni mtu mmoja mwenye amani sana, kwamba ndio maana kuna shughuli zangu hizi za kikacha na ndio kama ikatokea kitu kama hicho kupendwa na mtoto mzuri wa kizungu, lakini da nikaamua
Wazungu asilimia kubwa wanapenda mtu mwenye rasta rasta, kacha kacha hivi. Unahisi kwa nini wanapenda watu wa namna hiyo?
kwa sababu muona bwana Rasta. Rasta ni mtu mmoja ni mwaminifu. Mtu mmoja ambao mwenye yani mtu asiye na matatizo matatizo. Ujue mpaka nafikia kipindi unakuwa na rasta zinakuwa zinamwaga kichwa kizima. Unajua umeepukana na vitu vingi sana, vishawishi, kwamba ni mtu mmoja wa amani, kwamba hata vile vitu vya kuvunja sheria ya serikali, yani vitu hivyo yani au usikana navyo kabisa, yani uvunje mpaka rasta zinakuwa.
Vunje.
Kila ukishakuwa mtu mmoja msumbufu serikalini kwamba hawezi kuwa na rasta. Si mara huko wewe umeiba, sijui huko mara umefanyaje.
Mara umepewa nani, wamekupiga viwembe.
Kijana kwa ni kitendo cha kufika kule juu tu. Faster, hauna nywele.
Hauna nywele.
Ndio kwa askari yake kuangalia kaona huyu mwizi, mkata madirisha. Amlete nyembe faster. Amlete ulete kisu hapo.
Toa nywele hizo.
Faster.
Oh.
Kwa sababu ndio maana marasta ni watu watulivu, watu wa amani, ni watu wa upendo, kwamba yani hata vishawishi yani hatunaga vitu kama hivyo.
Unataka kusema mzungu ndo amesababisha wewe mahusiano yako na Lecho yakateteleka hadi zile ahadi ambazo labda mliwekeana zikashindwa kutekelezwa?
Hapana. Kwa sababu mimi mzungu nilimueleza yote. Nilimueleza vizuri vitu vyote ambavyo vinahusisha na maisha yangu, na nilikuwa na mtu wangu ambao na nampenda kwamba hata leo na kesho kama anafanikiwa kwa maisha yangu kwa vizuri, basi nipo lazima nimuoe.
Okay.
Kwa hiyo mzungu, kwa sababu unajua wazungu wanapenda sana vitu ni ukweli. Unajua mzungu mkweli, ndio maana malasi ni ukweli, kwa sababu sikutaka kwanza ni kupapatika kwamba nimeona mzungu nikatuliza ni focus kwanza, nikasema kamaliza vizuri bwana mzungu, bwana mimi na mtu wangu 1 2 3, ila kizungu kwa sababu siwezi kwa sababu ila mzungu angekuwepo hapa tungecharaza kama kawaida, si unajua. Ila kutokana amekuja kama hivi, nikamwelekeza bwana hivi na hivi.
Okay.
Japo naye alinipenda. Ndio hivyo tukabaki kwa marafiki tu. Sometimes anapiga simu. Vipi vipi nataka cha za eleni hizi, kuna eleni fulani za kutengeneza na vifuu.
Unapiga story ile kidogo.
Kuna eleni fulani unatengeneza na kifuu. Kifuu kile unakikata unakidesign kifuu kile unatengeneza eleni, sometimes hata vikacha hivi. Ndio kwa design kwa ananipiga simu bwana, tena bwana kuna mtindo fulani bwana, anipiga anipostia picha. Zile eleni na kuna mtengenezea, nampelekea ndio kama hivi napata 200-300.
Okay.
Yes, maisha yangu yanakwenda.
Lecho alifahamu hilo labda kwamba kuna unawasiliana na mzungu ambaye unamtengenezea hata kacha na umetokea at least hata kupendana pendana kutokana na viwei ambavyo mnawasiliana.
Hapana. Lecho sikuwahi kumweka wazi swala hilo la mzungu. Mimi naamini kama Lecho ningemweka wazi swala hilo la mzungu, basi angeona kweli huyu da. Yaani sina timu yoyote kwake. Hata swala kwamba kwamba kitendo cha kuhitaji kuolewa na mimi kwamba naona kama namzingua tu. Sijawahi kumuelekeza, sikuwahi kumwambia hicho kitu kama hicho. Ila kuna kibaki kwenye moyo wangu tu.
Sawa. Lecho alikwambia kwamba anataka kuolewa.
Lecho aliniambia Lecho baada kutokupatikana mwisho wa siku akaja akanitafuta yeye.
Ilikuwaje? Kwa kutafuta yeye.
Akaja akanitafuta akanambia bwana Kendrick. Na mimi sijamzoea kwamba Lecho kunipiga simu afu kwamba aniite Kendrick kama Kendrick. Nishazoea kama akanipiga simu bwana Kendrick mpenzi wangu, yani unyenyekevu fulani kwamba nishazoea na sasa ni Kendrick na shida na wewe.
Siku akakutaja jina.
Nataka nikutane na wewe. Kuna kitu na nikwambie. Sikukataa. Na situation na mimi nilisha kumtafuta hapo katikati hapa zaidi hata miezi mitatu, yani shapita. Patikane hewani, afu mimi kanipa busy na mambo yangu. Basi fresh nikamkubalia. Nikamkubalia. Tukakutana.
Okay.
Yeah. Tukakutana akaja akanieleza bwana mimi sasa nimepata
Pata mchumba.
mchumba.
Nakwambia.
Tena kwa kujiamini. Sio kwamba tena baba kwa kuniogopa, kwa sababu yeye mwenyewe kwenye akili yake kwamba yani ashaona mtani zaidi ya miezi mitatu siwasiliana bwana Kendrick, siwasiliana na Kendrick tena, afu mimi kijana niende kwa Kendrick tena kwamba niende kwa kumuogopa. Kwa baada mwenyewe alivyokuja kwa kujiamini. Mimi nataka nimeshapata mchumba na nataka niolewe na nyumbani vile vile kwamba shamtambua. Sikutaka kumjua sana. Hapana vile kwa kweli
Nakakutajia na siku ya kuolewa.
ya alo.
Ulijisikiaje wakati anakuambia?
Msisikie jamani mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu kimoja aisee, mtu asikwambie kwa mtu wako ambao unampenda. Afana anaye anakuja kutamkia bwana mimi nipata, yani kwamba ile siku nilisikia fugufugu sana ndani ya moyo wangu. Yaani nilisikia fugufugu ambao yani
Kichwa kiliwaka moto.
kichwa kiliwaka moto. Sio siri, yani kichwa kiliwaka moto kwamba yani mwenyewe kwamba yani nilikuwa nafikiria sasa au nichukue kitu kizito nimfuate mume wake ambaye anataka ambaye yani kwamba nimsababishie kitu chochote cha hatari usiku huo. Kwamba nimsababishie yani hatari kwamba kesho hizo siku ambazo ya harusi kwamba huyo mtu mume wake asionekane, yani asionekane, niende nikamloge ile mbali. Lakini nikafikiria ngona hivi vitu vyote vinavyofikiria vinaniletea matatizo. Alafu isitoshe sisi marasta. Sijui uende kwa mganga sio uchukue vitu vya yani niliumia kiukweli sana, niliumia sana ile siku.
Okay.
Ila kikubwa zaidi kutoka bwana Lecho ni kutoka ni kwamba ni mchumba wangu kutoka utoto. Toka utoto.
Hapo ndo paka ukikumbuka hapo panauma.
Hapo nimesema ila nikaona kitu gani nikifanye au kitu gani ambacho nikifanya ambacho kinaweza kinipatia fulani kwamba nikiata nikikaa nijisikie amani ndani ya moyo. Nikamwomba tu Bwana Lecho, hiki kitu ulichonieleza kitu ambacho moyo wangu ese yaani umeupasua, yaani umepasua vibaya sana ese. Yaani naamini kama ungenikuta kwenye maeneo mengine basi kama sio kujiua basi kuna kitu chochote cha hatari nishatokea.
Shatokea.
Ila kwako na kwa sababu nakupenda aisee, kwa sababu yani kwamba kusahau kwa sasa yani ni kitu kigumu sana.
Kwa vile unampenda.
Yaani bora vile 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 kwamba ulivyokuwa unanikalia kimya kwamba nakupigia simu sikupati. Ameshasoma. Yaani kidogo nilikuwa na amani kwamba mtu wangu nampigia simu kwamba sasa hivi kwamba mpaka unakuja kunieleza kitu kama hichi.
Maanake ushapanga.
Yaani kwamba shapa.
Ushapanga. Kwa maana hiyo wakati unamtafuta patikani hewani alikuwa anakupoteza kidogo kidogo ili akija kukuelezea kuhusiana na yeye kuolewa na mwanamume mwingine, at least usipaniki sana.
Iko hivyo. Ujue kwa sababu yani na mimi naamini kwamba kwa sababu mimi sikuhitaji kwamba nimtafute kwa namba tofauti tofauti tofauti. Kwa sababu kama ningekuwa namtafuta kwa namba tofauti tofauti kwamba ningeweza kuleta tofauti mwingine kwamba mume wangu mbona mara anapigwa hivi mara hivi, kwamba nilikuwa nikimpiga kwa namba yangu nikimkosa nilikuwa sina shida tena kwamba nishike simu ya mtu ila rafiki yangu labda nini nimpigie kwamba hapatikani, ningepiga kwa namba sasa napiga hapatikani.
Lakini alikuwa patikani?
Fresh. Ila kutana na ndugu zake, sometimes nakutana na ndugu zake, vipi bwana dada yako? Yupo. Nikifikiria na kingi singifikiria kwamba niende kwao kule. Na funa nini kwamba station kwamba bwana nini njoo uolewe Lecho nini bwana nini ndio uolewe. Nikaona kama nitamharibi.
Kamharibika.
Nitamkuwa namjengea heshima mbovu. Kwa mimi hata kufika kwangu sihitaji kufika. Kwamba si hata tukikutana kwamba mara nyingi nilikuwa nampigia simu tunakutana.
Wakati anakwambia umesema kwamba alikuwa yupo serious kabisa anavyokuelekeza kuhusiana na kwamba yeye anataka kuolewa, na uzuri ni kwamba amekufuata kabisa na yeye ndo aliyekwambia kwamba mimi nataka kuolewa. Ukumuuliza kwa nini unavunja kiapo kile ambacho tulikubaliana?
Kiukweli bwana, kwa swali ile pale jinsi alivyonieleza, yani sikuwa tena nguvu ya kumuuliza kwamba bwana kiapo bwana tu hivi na hivi kwamba yani nilitamani kwamba yani nimfanyaje huyu mtu. Nikabaki kumwaga machozi tu. Yeye kwamba yeye pia kwamba nilikuwa namwaga machozi kwamba yeye kwamba yani Yaani kwa mtu fulani kwamba mwenyewe anachukulia kwamba Kiswahili kwamba kama kwenda kumwambia mtu bwana unaitwa, yani kama kaleta salamu huko. Bwana unaitwa sehemu fulani au kwamba yule ujumbe jinsi alivyoleta kwamba yeye jinsi anavyochukulia uzito wake. Lakini jinsi mimi nifikia nilikuwa nadhani nilikuwa nabaki nalia tu, nalia nafikiria mambo kibao tumuongee na mwanamke toka tunasoma shule ya msingi, nafika sekondari, vitu vingi japo kuna maskini wangu.